Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo Jumatatu ya tarehe 14 mwezi wa pili 2022, Benki ya NMB na Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania wamesaini mkataba wa makubaliano ya miaka 5, na hii ni kutokana na kuona kwamba makubaliano hayo yataongeza tija ya uchumi nchini Tanzania. Na hapa afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara kutoka NMB Philbert Mponzi anazungumza kwa undani zaidi kuhusiana na tukio hili.
Kwa hiyo ukiona leo tuko hapa na wamachinga, hili ni eneo letu hasa. Na uzuri ni kwamba benki ya NMB imeenea nchi nzima, kwa tuna matawi kila mahali, tuna mawakala ambao wametapakaa nchi nzima. Kwa hiyo ni benki ambayo wateja au wale wajasiriamali wadogo wadogo pamoja na machinga wanaweza wakaifikia kwa urahisi na wakapata huduma zake kwa urahisi. Na benki ya NMB pia imeinvest sana katika mifumo, kwa hiyo tunaweza kuwahudumia wateja wetu kwa urahisi zaidi kwa kutumia njia za kidijitali. Kama ambavyo mmeona tayari tuna mawakala wengi, lakini tuna njia nyingi, tuna huduma kwa mfano NMB mkononi ambazo zinawawezesha wateja wetu kupata huduma kwa urahisi. Na kwa maana hiyo tunakuwa tumejiweka vizuri sana sisi kama benki ya kizalendo kuweza kuhudumia wananchi wa Tanzania. Na tumekuwa tukiwaita hapa mara nyingi waandishi wa habari, kila siku tunakuwa na jambo letu. Kwa hiyo leo ni siku ambayo ni kubwa sana, na kama ilivyotanguliwa kusemwa kwamba leo tuna saini haya makubaliano na wamachinga, chama cha wamachinga taifa, ambayo haya makubaliano ni ya miaka 5, na katika makubaliano hayo benki ya NMB ikiwa ni benki namba 1 nchini kwa kufikia wateja wengi zaidi, inakwenda kuingia makubaliano haya na wamachinga, ambapo benki ya NMB kupitia mtandao wake, lakini kupitia na ujuzi ambao tulionao, tutakuwa tukitoa mafunzo kwanza ya kifedha kwa machinga, kwa sababu tunajua mafunzo ya kifedha ni muhimu. Hata utakapotaka kukopesha pesa kwa wajasiriamali, ukianza na mafunzo inakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu wanaweza kutumia zile pesa vizuri. Na katika eneo hilo la mafunzo, benki ya NMB ina uzoefu mkubwa, kwa sababu tumekuwa tukitrain wajasiriamali kupitia huduma yetu ya NMB Business Club. Najua wafanyabiashara waandishi wengi mnaijua hiyo. Kwa hiyo ni swala ambalo tuna uzoefu nalo, na kwa hiyo tutaweza kutoa elimu nzuri ya kifedha kwa wamachinga. Jambo lingine ambalo tunaingia makubaliano, tutatoa mikopo midogo midogo kwa machinga, na katika eneo hili pia sisi tuna uzoefu mkubwa. Kwa taarifa tu, benki ya NMB inatoa zaidi ya bilioni 50 kila mwezi zinakwenda kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Kwa hiyo ni swala ambalo tuna uzoefu nalo, na tunavyoenda kwenye hili kundi maalum la machinga tutaweza kufanya vizuri zaidi. Jambo lingine, mmesikia majanga ya moto ambayo yanatokea, na wengi ambao wamekuwa wakipata shida ni hawa wajasiriamali wadogo wadogo ambao walikuwa labda hawana bima. Kwa hiyo katika makubaliano haya pia benki ya NMB kwa kushirikiana na Reliance ambayo ni kampuni ya bima, mmeona imewakilishwa hapa na Deputy CEO, tutatoa bima. Tayari tumetengeneza product ambayo itawawezesha wajasiriamali wadogo na wamachinga kupata bima kwa bei nafuu. Bima hii ya moto kwa mfano ya majanga ya moto itaanzia shilingi 10,000. Kwa hiyo mjasiriamali mdogo au machinga ataweza tu kutoa shilingi 10,000 na kujipatia bima hii endapo janga la moto linaweza likatokea. Na litakapotokea janga hilo, kwa hii shilingi 10,000 anaweza akalipwa kuanzia shilingi 500,000 kwa maana ya ile hasara anayokuwa ameipata. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani hii bima ambavyo hawa wamachinga wataweza kuimudu, kwa sababu shilingi 10,000 kwa mwaka si labda kiasi kikubwa sana ukilinganisha na biashara inayofanyika. Kwa hiyo tumefanya hili kwa kushirikiana na Reliance ili tuweze kuleta suluhisho kwa machinga na changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea hizi za majanga. Lakini tutawapeleka kwenye mifumo ya kidijitali ya malipo au tunaita QR payment ili waweze kuwa wanakusanya pesa zao kwa kutumia mifumo ya namna hii. Lakini pia tumekubaliana kuweka mazingira mazuri katika ofisi zao. Najua wana ofisi makao makuu yako Mwanza, Zitahitaji ukarabati na benki ya NMB itasupport katika kufanya huo ukarabati na kuziweka hizo ofisi katika hali nzuri. Kubwa lingine, tutatengeneza mfumo ambao sasa hivi inawezekana wamachinga wanaweza wasiwe na hesabu kamili wako wangapi, kwa sababu hakuna system nzuri ya kuweza kuwaandikisha. Kwa hiyo benki ya NMB itashirikiana nao kutengeneza mfumo ambao utaweza kuwarejista hao wamachinga na hivyo kujua wako kiasi gani, na hata kama tutakapokuwa tunapata huduma mbalimbali tujue namna gani tutawahudumia. Lakini sisi kama benki tutawaleta kwenye tunaita financial inclusion. Wale ambao hawana akaunti watafungua akaunti na benki ya NMB, akaunti nzuri kabisa. Lakini zile kadi tutawapa, kadi za watakazokuwa wakizitumia za NMB Mastercard zitakuwa ni kadi maalum kabisa kwa ajili ya kundi hili la machinga, na hata brand yake itakuwa imewekwa pale, ni brand ya machinga. Kwa hiyo haya ni katika mambo mengi ambayo tunakwenda kuyafanya ambayo tumeweka kwenye MOU, lakini niliona nizungumze haya machache ili waandishi wa habari muweze kuelewa makubaliano haya yanakuwa na faida gani. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha sana, tunajisikia vizuri sana kuingia katika safari hii pamoja na machinga, na sisi tunaamini, sisi kama benki ya NMB kwa uzoefu wetu tulionao wa kudili na wajasiriamali, tunaamini tutakuwa na machinga, kwa sababu tuna watu ambao walianza na sisi huko zamani, walikuwa wanaanza na mikopo midogo sana, mtu anaanza na mkopo hata wa 300,000, lakini baada ya miaka kadhaa unakuta anaanza kuchukua mabilioni, lakini tunakuwa naye, anaanza na mkopo mdogo, hata zamana unakuta anatumia labda vitu vya ndani tu, friji, makochi na nini, lakini baada ya miaka kadhaa tumeshuhudia kuna wateja ambao wanachukua mikopo mikubwa kabisa, mabilioni, na wanaweka zamana ya vitu sasa visivyohamishika. Kwa hiyo naamini tutakwenda kukua pamoja.
Kwa kweli furaha kubwa NMB imetusaidia. Nirudi nyuma tu. NMB ilitusaidia sana wakati wa kuunganisha machinga nchi nzima. Bila NMB tusingeweza kuunganisha machinga nchi nzima. Mkutano wa kwanza NMB iliweza kutufadhili milioni 5 ambayo ndio ilisababisha sasa leo tuna machinga taifa. Bila NMB tusingekuwa na vikao kama hivi. Tunaendelea, juzi juzi hapa tulikuwa kwenye waziri mkuu. NMB mmetoa milioni zaidi ya 3 kusaidia ule mkutano tuliokuwa na waziri mkuu. Mungu atupe nini? Kwa kweli leo atatupa junia la chawa. Ndugu zangu wa Tanzania na machinga kwa ujumla, kwa kweli tuwapongeze sana NMB, tuwapigeni makofi. Kulikuwa na majanga ya moto yanayotokea mara kwa mara, machinga wanaishiwa mitaji. Nimeshuhudia masoko zaidi ya 10 Mwanza eneo la Makoroboi, Mwanza eneo la Mlango Moja, tumeshuhudia nyewe wenyewe hapa Karume juzi, tumeshuhudia jana Mbagala, tumeshuhudia Tunduma. Hakuna aliyeweza kumpa chochote, walikuwa wanaishiwa mitaji, wanaanza moja. Lakini leo tunaenda kwenye makubaliano haya kwamba kuanzia mtaji wa 50,000 na kuendelea utakuwa na shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Shilingi 10,000 kwa mwaka. Ikitokea janga anarudishiwa zile fedha zake. Tulijitahidi sana tukaenda mpaka milioni 10 ambayo tulisema ni shilingi 60,000, 60,000 tu kwa mwaka mtu analipa, ambayo sasa atakuwa akipata janga la moto machinga anarudishiwa fedha zake zile milioni 10. Nitoe wito kwa machinga nchi nzima. Sasa tumepata mkombozi, tuishikilie NMB benki. Benki hii imetapakaa wilaya zote na sehemu changamfu zilizo kwenye miji midogo midogo, ina matawi ya kutosha. Kwa hiyo machinga wasiteseke sasa hivi, watembee na NMB benki. Kuanzia leo tarehe 14 mkataba wetu tumeifunga, machinga wote nchi nzima sasa tunatembea na NMB benki.
Tunatumai baada ya miaka 5 kundi ambalo limeanza kutembea na NMB leo tarehe 14 Februari 2022, baada ya miaka 5 2027 kama sikosei, tarehe 14 watakuwa wamepiga hatua. Ndugu mwakilishi wa mkurugenzi wa NMB pamoja na mwenyekiti wa SHIUMA Taifa, Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua umuhimu wa kundi hili la wamachinga na kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum itaendelea kuwashirikisha katika jitihada na mipango mbalimbali iliyopo hapa nchini inayolenga kuinua uchumi wao na taifa kwa ujumla. Napenda tena kuwapongeza Benki ya NMB pamoja na SHIUMA kwa makubaliano haya siku ya leo, na nawatakia kila laheri katika utekelezaji wa makubaliano haya kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Mtazamaji, na hayo ndio makubaliano ambayo yamefanyika leo kati ya benki ya NMB na shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Ungana nasi pia katika vipindi vingine. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Idi Lugendo.